Hivi karibuni kumetokea matukio ya vifo na majeruhi kwa wafanya mazoezi wanaokimbia pembezoni mwa barabara maarufu kama joggers baada ya kugongwa na magari barabarani na kuwafanya wengine wapate ulemavu kudumu. Kufuatia hali hiyo, Mlimani TV imezungumza na katibu wa Arnab Jogging Club Osman Mbelai iliyopo Yombo, wilaya ya Ilala, kufahamu namna wanavyochukua tahadhari ili kuepukana na ajali hizo za barabarani.
Kwa sababu unapokimbia wewe kama wewe lazima kutakuwa na changamoto, lakini kuna na taratibu maalum wa kukimbia kikundi kama kikundi ambacho ni jogging. Kuna utaratibu maalum huwa tunajiwekea kwamba kuna wale vibendera au la washike ile taa zile alama barabarani kwamba wanaamini kwamba hii alama ya kijani inasimamisha, inaruhusu, lakini pia alama nyekundu inasimamisha. Kwa sisi kama sisi Arnabu Jogging na utaratibu wetu kwamba tumewaweka watu wa vibendera ambao wao ndio wanazingatia swala zima la usalama barabarani, kwamba wanahakikisha kabisa kwenye kona kwamba watu wanasimamishwa, gari zinasimamishwa kwanza, kikundi kinapita, then baada ya hapo gari zinaruhusiwa. Tuna utaratibu huo kwamba mbele anakuwa mmoja lakini anakuwa na bendera mbili au taa mbili, lakini pia nyuma anakuwa mmoja anakuwa na bendera mbili vile vile au taa mbili. Mmoja anakuwa au wajitahidi unapokuwa barabarani waangalie usalama barabarani kwa kuwaweka watu wa kuzingatia usalama barabarani ambao ni vibendera wa mbele na nyuma, kuhakikisha kwamba ule msafara unaoongoza ufike salama salimini.
Kwa upande wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani linawataka wanaofanya mazoezi barabarani kuchukua tahadhari kwa kuvaa vijaketi au nguo zinazoakisi mwanga, kubeba taa pamoja na kutoa taarifa kwa wakuu wa usalama barabarani wa mikoa na wilaya ili kuwasindikiza, kama alivyoeleza kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Ramadhani Ng'anzi.
Lazima tutoe taarifa na huwa zinatumika, lakini kwa kutoa taarifa maalum kwamba leo wakimbiaji wa baiskeli watapita barabara fulani, basi mamlaka zinazohusika na si jeshi la polisi tutapewa taarifa na tutasema na kutoa taarifa kwamba barabara A kuanzia muda hadi muda fulani hadi muda fulani kutakuwa na mashindano ya magari, kutakuwa na marathon, kutakuwa na hitima, maulidi, whatever social activities zitakuwepo, matukio ya kijamii na zitafungwa. Kwa hiyo utaona watumiaji wengine wanatafuta njia mbadala. Sasa wakimbiaji mmoja mmoja na vikundi hawafanyi hivyo. Matokeo yake kila sehemu utakuta wenyewe wameingia barabarani wanaanza kushindana na magari. Sasa kuna wakati dereva anaweza asione, kwa bahati mbaya ikatokea ajali mbaya kama ambayo imejitokeza. Kwa hiyo nitoe wito kwa vikundi hivi, wanapotaka kutumia barabara wakimbie eneo la pembeni la waenda kwa miguu, kwa sababu kanuni inayoongoza wakimbiaji ni kanuni ya watembea kwa miguu. Watakimbia upande wa kulia pembezoni mwa barabara na mwendo ambao na nguo ambazo zitasababisha dereva aweze kuwaona kwa urahisi zaidi, reflective clothes au garments, na sio nguo nyeusi, viatu vyeusi, alafu wenyewe wanakimbia kwenye giza katikati ya barabara au ambayo eneo gari inapita. Hiyo ni kutaka kushindana magari, kitu ambacho kinaweza kusababishia hatari. Lakini niseme njia rahisi ya kuepuka ajali, kama vipo viwanja vya michezo, watumie viwanja vya michezo katika maeneo yao wakimbie. Na kama wanataka kukimbia barabarani, wafuate kanuni zinazoongoza katika barabara na sio kushindana magari ndani, katikati ya barabara, kwa sababu unapokimbia unaweza ukateleza ukaanguka tena kwenye barabara na mwisho wa siku ikakuletea.
Majid Hamis, Mlimani TV, elimu kwanza.